Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mahakama ya wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha miaka 30 Batista Ngwale mwenye umri wa miaka 27 kwa kukutwa na hatia ya kumpa mimba mwanafunzi mwenye umri wa miaka 18 ambaye alikuwa akisoma kidato cha 4 katika shule sekondari ya Kibena iliyopo Iringa vijijini. Batista alikuwa akijishughulisha na kazi ya kinyozi, ambapo ameiomba mahakama kumpunguzia adhabu kwa sababu ana ndugu watatu na mtoto mmoja ambaye anasoma shule ya awali ambao wote wanamtegemea. Maelezo ya mahakama yanaeleza ya kwamba kijana na binti walifanya mapenzi mara mbili vichakani, huku kijana akijua dhahiri ya kwamba binti huyo ni mwanafunzi. Kesi hiyo ilikuwa na mashahidi sita akiwemo daktari wa kituo cha afya cha Ifunda, ambapo binti alipelekwa kufanyiwa uchunguzi na kugundulika na ujauzito wa wiki 4. Shahidi wa tatu ni binti ambaye ameiambia mahakama ya kwamba alianza mahusiano na Batista mwezi Mei na walijamiana mwezi Juni, na baada ya mwezi mmoja alijihisi mjamzito na alimtaarifu mhusika na akamshauri atoe, lakini binti hakutaka kutoa mimba hiyo, na siku alipofika mahakamani kutoa ushahidi alikuwa ni mjamzito. Kesi hiyo imesimamiwa na mawakili wa serikali Radhia Njovu, Simon Nashon pamoja na Reuben Lubango, ambapo waliomba mahakama kutoa adhabu kali kwa sababu kitendo hicho cha kufanya mapenzi vichakani kimemfedhesha mwanamke. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Saidi Ali Mkasiwa amesema kwa kuzingatia athari za kukatisha masomo ya binti huyo na kumpa ujauzito, mahakama imemkuta na hatia na imempa kifungo cha miaka 30 huku akipewa nafasi ya kukata rufaa. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.